Kweli nimejitambua, nilikuwa sijitambui, na sasa nimetolewa kwenye giza, nimepelekwa kwenye mwanga.
Bila PINGO's mpaka leo hii sisi bado tungekuwa nyuma. Sasa hivi tayari tumeanza kusonga kupiga hatua kwenda mbele kwa kupitia PINGO's.
Tunashukuru sana shirika ya PINGO's. Amekuja akatufundisha, ametuletea semina mara nyingi. Ametufundisha ukatili ya jinsia na kuto kupeleka watoto shuleni ili tupeleke watoto wetu shuleni asome aje atusaidie sisi wazazi wao.
Na elimu tulioletewa ni elimu kuhusu haki za binadamu. Ni namna gani endapo pale ambapo nitaona haki zangu zimepindishwa ninaweza nikaifuatilia. Tumetambua kumbe hata mwanamke ana haki zake, na pia tumetambua kwamba mtoto wa kike pia ana haki zake.
Tumeelewa kwamba kuna fursa nyingi ambayo anastahili na sisi tufanye ili tupate manufaa kwa upana zaidi.
Jamii yangu wa Barabaig walinufaika baada ya mimi kupata uongozi kwa sababu wanapata taarifa kwa urahisi kupitia kwangu. Kwa huko nyuma alikuwa hatuelewi namna uongozi na maana ya uongozi alikuwa hatuelewi. Lakini PINGO's walituelimisha ili tusonge mbele tukiwa viongozi na jamii yetu waweze kuelimika.
Ibi ko kifundisho kicheka jaba ka ngati ke kisi nyanga shesa ko nyir kuseni. Asi muskara ke dia pe mustara fo mon ko nyere e gasa o jumbe. Sigia musti ke baga ye indi buka shula daga je ina mu chuba dia musa ko da shahin kida nene.
Tumepata semina ya kwamba tukiunda vikundi yatatusaidia katika maendeleo ya maisha yetu ili tuweze kusomesha watoto wapate kazi aje wasaidie wazazi wao.
Haya yote huko nyuma ilikuwa hatutambui, ilikuwa hatuyajui. Mimi niwashukuru sana shirika la PINGO's na Mungu aendelee kuwawezesha na kuwapa maisha marefu, kwa sababu wametutoa huko tulipo ambapo tulikuwa hatujitambui na kutuleta hapa ambapo sasa tunajitambua.